Leo bila shaka tunaongelelea kuhusu self deliverance, ukombozi wa mtu binafsi. Wewe mwenyewe unaweza ukajitoa kwenye kitanda cha mateso na mara moja ukapanda ngazi na Bwana akakuinua. Inawezekana. Tumesoma hicho kitabu cha Marko 5 pale kuanzia 25 kuendelea. Tunaona kuna mama alikuwa ametokwa na damu miaka 12. Na huyu mama tunapata kuona kwamba alitumia pesa zake nyingi kwenda kutafuta matibabu, lakini hakupona. Alichukua hatua nyingi kutafuta uzima, hakuupata. Huyu mama alichukua safari nyingi kutafuta kibali cha uponyaji, hakupata. Lakini tunapata kuona the very moment aliposikia habari za Yesu, hakungojea Yesu amtembelee, hakungojea abebwe apelekwe kwa Yesu, hakuweza kungojea Yesu aitishe watu wa kuponywa. Lakini tunaona alichukua yeye mwenyewe hatua ya imani, akiwa anatokwa na damu hivyo hivyo, akiwa na aibu yake vivyo hivyo, akiwa na uchungu wake, maumivu yake hivyo hivyo, mpaka akaenda akagusa vazi la Yesu. That is self deliverance. Na Biblia inasema alipogusa vazi la Yesu, shida zake zilimwachilia na akapata uponyaji. Wapendwa, kuna mahali ambapo inafika hata ombi la pasta wako halisaidii chochote. Wacha niwaambie ka story kamoja kidogo. Mimi kuna wakati nilipitia matatizo mpaka nikaenda kwa mtumishi wa Mungu Ezekiel, lakini hakuniombea yeye. Hiyo siku alikuwa ametoka, mke wake ndo nilimpata, Pastor Sara. Yule mama aliniambia, kijana, utaishi mpaka uzeeni. Hayo unayoyapitia mwenyewe utamjua tu, maana hiyo shida itamrudia yeye. Hivyo ndivyo yule mama aliniambia. Kweli nakumbuka nilinunua kitambara, nikanunua chupa za maji. Nilikuja nikafika mahali hivi pale pale kuna mifereji pale. Nikaweka chupa chini, nikawa naosha uso. Aisee, kurudi kugeuka baada ya kuosha uso chupa imepotea. Unajua hii ni muujiza, sijawahi sema. Lakini leo nasema live. Chupa ilipotea, chupa ya Living Water ilinipotelea. Nilishtuka sana. Ilinibidi niende ninunue nyingine, chupa ya Living Water na kitambara. Lakini sasa ile hali nilikuwa naisikia ilizidi mara 7 zaidi. Na hii ni one week after mimi kutoka kule. Unajua kama mtu hana ufunuo wa kiroho, anaweza akasema mtumishi wa Mungu hana nguvu yoyote. Kwanza ni ukweli, mtumishi hana nguvu yoyote, ni Mungu aliye ndani ya huyo mtumishi. Mimi sina nguvu yoyote, ni Yesu aliye ndani yangu. Unaelewa? Lakini so kusema ule ukweli, ilikuja ikafika mahali nikachukua zile vitambara, ile chupa ya maji, nenda nikaviweka mahali, nikasema Bwana Yesu, si vitupi, lakini wacha Bwana vikae hapa, unaomba visaidie mwingine. Mimi nimegundua wewe ndio unaweza ukanielewa. I tell you, sikuwahi kupata nafuu, ndio ilizidi tena hiyo hali. Wewe huwezi imagine, unatembea unasikia kama umebebeshwa mzigo wa mawe katika mgongo wako, mishipa imevutana, mgongo ni mzito. But ilikuja nikafika mahali nikakuwa sugu, nikasema hata kama ni kufa, mtu anakufa only once, alafu anapumzika, hiyo story inatoka. Siogopi tena chochote. Let it be, liwalo likue. Hivyo ndo nikaanza kukua mang'aa, nikaanza kuingia kwa mtaa nikihubiri Injili. Nikawa nahubiri, nahubiri, nahubiri. Nikaja siku moja nikahubiri sana. Mpaka nikasema sasa nimehubiri namna hii, mapafu yangu hayajapasuka, sijaanguka nikafa. Basi hakuna kitu kitakachoniumiza. Hata kama nitakuwa nasikia uchungu, uchungu ni wa muda tu. Uchungu hauui. I received what we call self deliverance. Nilipokea nini? Kitu kinachoitwa self deliverance.
Wakati inapofika, Bwana anataka wewe uelewe jinsi ya kujifanyia self deliverance. Hapo ndipo pale every backup ulikuwa unaipata inakuondokea. Wewe unacheza nini wewe? Yesu anafika mahali msalabani analia, "Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha?" When you are about to receive self deliverance, unaweza ukahisi ni kama ambaye Mungu amekuacha, lakini Bwana hajakuacha. Hebu kama unanisikia mtu wa Mungu, can you type amen? Kama wale ambao mnanisikia kwenye YouTube mnabarikiwa na injili hii, can you type amen please? Na wale ambao wako hapa kwenye WhatsApp mnasikia sauti hii ya nabii, can you type amen? Naongelelea kuhusu self deliverance. Jina la Bwana lipewe sifa. Naongelelea kuhusu self deliverance. Haleluya. Ukiwa unapata self deliverance, ukombozi wa nafsi, Josephine, God bless you. Ukiwa unapata ukombozi wa nafsi, huwa inafikaga mahali unahisi ni kama ambaye Mungu amekuacha, lakini hajakuacha, hajakuacha kabisa.